Nini? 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 Kelele yote ya nini sasa?
Kuna mtu amini alikuwa anataka kunipiga.
Anataka kukupiga?
Ndio.
Nani huyo akutaka kukupiga huyo?
Yupo huko, mimi simjui tu, mimi nimepita anataka kunipiga ila na mwanagaonaga tu.
Alafu sikiliza di. Wewe ushakuwa mtu mzima ujue. So unagombana na watoto wenzio eti unakuja kushtaki huko.
Sio mtoto mwenzangu, mimi ni mkubwa huyo kabisa, ni mkubwa. Eti mimi napita sehemu kisa tu ameniita mimi sijaitika, anataka kunipiga.
Mwanamke mwanaume.
Mwanaume.
Kwa wa kiume.
Eh.
Kabisa mtaa huu anakuja na kuchokoza.
Ndio mimi namwanagaonaga tu, yupo hivi mwembamba mwembamba.
Yaani kuna watu wanapendaga tu kuamsha kuamsha. Ujue mimi nilipo hapa kabisa damu zangu nikivimba huu mkono unatuna huu. Huu mkono unatuna huu. Na nilikatazwa na mama mimi alinikataza kupigana ovyo, lakini bwana wewe nimeachiwa mimi ndo nikuangalie wewe. Sasa sikiliza, twende tumfuate huyo mtu. Haki ya Mungu, twende tumfuate huyo mtu.
Mimi nataka ukamkomeshe leo, umpige umuonyeshe. Haiwezekani mimi nipite eti atake kunanilia mimi kunipiga bila sababu kweli. Kwanza si uonevu.
Twende. Kwanza simchukulii silaha.
Tuondoke.
Umtame mimi wapi sasa huko?
Huku.
We vipi bwana? Kelele umetoka nazo huku na
Alikuwa hapa. Hapa alikuwa kakaa hapa.
ha?
Alikuwa hapa hapa amekaa hapo.
Sasa kakaa hapa yuko wapi bwana? Mimi ninavyokuja ukiwa nahitaji nimuone mtu. Kwanza walikuwa wangapi?
Alikuwa peke yake.
Mmoja.
Ndio.
Mtu mmoja.
Ndio.
Ah,
Tena alikuwa kakaa hapo kabisa hapo amekaa.
yani bora kakimbia mwenye, kwa sababu mambo haya kipindi kile mimi niko depo, kuna mwanajeshi mwenzangu aliniletea pigo kama hizi. Nilichomfanya nimetumikia kifungo miezi hiyo mitatu. Sasa sembuse mtoto kama huyu. Oho! Sasa mimi nataka unipeleke sehemu, so unanizungusha zungusha, nipeleke sehemu unanionyesha kwamba mtu aliyenichokoza yule pale, afu uone.
Mimi sikubali. Mimi najua tuna hapa twende kule. Mimi nadhani kule atakuwepo.
Una uhakika?
Ndio.
Sikiliza bwana, mimi usio unanizungusha zungusha tu, nataka unipeleke sehemu uwe na uhakika. Tunaenda tunamkuta mtuhumiwa huyo hapo.
Twende huko tutamkuta, twende tutamkuta.
Sawa bwana. Na ninaomba uvumilie kwa sababu mimi ninapofanya matukio yangu nakuaga nafanya kigaidi. Eiza ufunge kitambaa machoni kwa sababu damu zitakapoanza kuruka mimi sitaki nione unatapika. Sawa bwana, kwa sababu mtu akitapika naye anakuwa ananiharibia mimi nini? Mudi ya kufanya mambo yangu.
Mimi siwezi kumuonea huruma sababu yeye anataka mimi kunipiga.
Ah, twende.
Twende huko.
Twende.
Mimi najua huko
Onyesha mtu sehemu alipo. Rafiki yangu anakuwa analeta mambo ya kipumbavu.
huyu hapa huyu.
Kuletea mambo ya kipumbavu yuko wapi? Yaani mimi nachotaka tufike eneo la tukio, unanionyesha kwamba mtu mwenyewe ni huyo hapa, alafu mimi najua hiyo sheria naichukua vipi. Sijui unanielewa vizuri? Eh? Twende sasa. So unakuwa mtu analeta mambo yake.
Tumeshafika ndio.
Tumefika hapa. Yuko wapi?
Eh. Huyu hapa huyu anataka kunipiga.
Yesu! Ah. Baza za saizi.
Ndio huyu huyu amenichokoza mimi kanipiga hapa anataka.
Kwema? Ah, sasa umesikia di. Yaani kuna vitu unavyomfuata mtu basi kuja una uhakika. Sijui unanielewa vizuri?
Na uhakika mimi ndio huyu huyu mimi kaka.
Naongea naye unamalizana naye tu. Yaani uwage na uhakika kwamba mtu aliyekuzuru ni huyu. Na mtu aonekane kabisa ana makosa. Sawa bwana.
Ndio huyu hapa.
Usiongee vitu kama hivyo. Usiongee vitu kama hivyo. Wewe unaona kabisa mkaka watu mstaarabu ametulia hapo, amevaa miwani, inamaanisha mtu akivaa miwani ni gentleman.
Ndio mama huyu huyu ndio mimi nataka kunipiga eti kisa tu kupita nje.
Ni gentleman. Huyu hawezi kuwa na vurugu yoyote. Mimi namjua kwa sababu huyu kaka jinsi alivyokaa hawezi kukosana na mtu. Wewe ndo una makosa.
Hivi kwani natembea
Siku nyingine usio unapenda kumkorofisha mtu. Amani lazima itawale. Nchi yenyewe inaonekana ni amani.